Karibu ustadhi.
Asante. Hujambo mama?
Sijambo, shikamoo.
Marhaba. Haya, vipi? Huyu mumeo nimemkuta?
Ndio.
Assalamu alaika.
Wa alaikum salam.
Vipi Bakari, mnaendeleaje?
Tunaendeleaje vipi? Mbona sijakuelewa?
Unajua nimehamia hapa karibu tu na wewe. Sasa muda huu nilikuwa natoka msikitini, nikaona nipite kidogo nije kuwaona, maana mimi na wewe hatuna uadui. Lakini pia nataka tusemezane kidogo masuala yanayohusiana na ndoa.
Sawa, nimekuelewa. Lakini sio kwa sasa. Labda tutafute muda mwingine tuweze kuzungumza zaidi.
Sawa, nashukuru. Lakini pia sitaki ujihisi umeonewa katika lile ambalo umelifanya, kwa sababu ndoa ni katika suna za Mtume, na wewe leo umetekeleza suna hiyo. Mtume anasema yule ambaye anakwenda kinyume na suna zake, basi huyo hayuko pamoja na yeye. Kwa hivyo usijihisi mnyonge katika hili. Basi mimi nikuache upumzike.
Nashukuru sana. Karibu sana.
Haya, inshallah.
Inshallah.
Nimewekwa mtu kati njia panda ya wajinga.
Semeni. Kwa hiyo tunafanyaje?
Yaani mimi sikubali, sikubali, sikubali. Bite, mimi siwezi kukubali.
Semeni hayo maneno narudia zaidi ya mara 100 sasa. Kuhusu ule mpango niliokupa, unaufanya ama?
Bite, yaani wewe hujui tu. Yaani hujui ninavyojisikia. Yaani acha mimi nionekane king'ang'a, nionekane moyo unamng'ang'ania yule bwana. Ila mimi nampenda yule bwana. Alafu na mpango naye, yaani kuna kitu nakitaka kutoka kwake.
Au ndo kitandani shoga yangu? Tuachane nayo. Bado hujanijibu swali langu. Ule mpango nilokupa tunaufanya?
Ule mpango tunaufanya, sio tu ule mpango. Yaani kama una mpango mwingine, we njoo nao, tunanye tutafanya.
Hapo shoga umeongea. Sasa wewe nenda kapumzike na mimi wacha niende nikalale. Halafu kesho asubuhi kukicha tunaanza harakati zetu. Sijui unanielewa?
Kuelewa shoga yangu, ila hakulaliki.
Inabidi ujikaze.
Hapo kwenye kujikaza.
Mume wangu, kuna jambo nataka nikueleze.
Niambie chochote mpenzi wangu.
Ni nani?
Hana maana yoyote. Tuendelee tu.
Jana kuna maneno mama aliniambia ya kunitia sana moyo, kiasi kwamba nikaona sijaonewa kabisa kuozeshwa kwako, japo mwanzo ilikuwa inaninyima amani sana.
Alikwambiaje?
Alisema wapo pamoja na sisi, na kwa jambo lolote linalohitaji msaada basi tusisite kuwaona.
Wow.
Wandema, ni ngumu sana kuelewa wazazi kwa hichi walichokifanya, lakini ni rahisi sana kuelewa kama utapata muda wa kuchanganua.
Ni kweli.
Ni ngumu sana kuziepuka nyakati mbaya maishani, lakini tunao uwezo wa kujifunza na kuishi nazo.
I'm very proud of you, Boka. And sometimes I think it was the right thing for you to be my husband.
Kumechangamka sasa. Maana sijaelewa chochote zaidi ya neno my husband.
Ujue wewe ni zaidi ya mdogo wangu Mama Vero. Nikuombe tu jitahidi kuwa makini kwenye hiyo biashara.
Ondoa hofu kipenzi. Ninachoshukuru, watu wanaochukua mikopo kutoka kwangu ni waaminifu na huwa wanarudisha kwa wakati.
Ndio maana nakusisitiza, maana hela mwanaalamu. Tuna mtaji wa milioni 15 kwa sasa, nataka nikupandishie, ndio maana nakusisitiza.
Kwa hiyo nahisi nitakimbia.
Hisia ni muhimu, sisi ni binadamu. Kama hutokuwa na hisia, basi utakuwa na matatizo.
Usijali dada yangu, tufanye biashara. Kama umenikabidhi, basi kuwa na amani.
Nakuamini, ila kukukumbusha ni wajibu.
Mtukati njia panda ya wajinga.
Karibu. Karibu. Oh, Boka.
No.
Kuna mgeni. Karibuni.
Asante. Oh mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Vipi, unaendeleaje?
Nashukuru naendelea vizuri. Vipi? Ni nani huyu?
Ndio maana nikaja ili nikutambulishe mama. Huyu anaitwa Wandema.
Nielezee.
Ni mke wangu.
Naomba umtoe. Nahitaji kuongea na wewe. Nafikiri umenisikia Boka.
Subiri nje mara moja nakuja.
Hivi ulishawasiliana na Wandema? Anaendeleaje?
Anaendelea vizuri na nina imani atakuwa na furaha tu.
Kuwa karibu naye sana, mfanye ajione kama bado yuko kwa mama, sababu ndoa aloipata inaweza kamtesa kiasi, maana huenda alikuwa na ndoto ya kuona marafiki, wazazi mkishuhudia sherehe yake, lakini imekuwa tofauti.
Najitahidi. Najitahidi sana kuwa karibu naye. Ninampenda na ni rafiki yangu.
Ni kweli. Basi naomba utekeleze kilichomo humo kwenye daftari.
Haina shida mdogo wangu.
Hivi Boka, una akili kweli wewe? Una akili kabisa kwenye kichwa chako?
Kwa nini mama?
Wewe si ndio niletea Semeni hapa? Iweje leo unaletea mwanamke mwingine?
Lakini mama, hivi umefikiria kilichokifanya kweli? Yeye unamsema mtu akiwepo hapa hapa na mwisho wa siku unamtoa nje, unadhani ajisikiaje moyoni mwake?
Sijali chochote anachojisikia. Kwenye kizingiti cha nyumba hii namtambua Semeni.
Hivi unajua Semeni amenifanyia nini au unaongea tu?
Sihitaji kujua. Semeni ndio kila kitu kwangu. Ananihudumia, mtoto wa watu. Sasa Kamfungashe huyo mwanamke wako, na utakaporudi hapa na mhitaji Semeni.
Mama, nilijua kwa heshima niliyoonyesha kwako kuja kumtambulisha mtu kwako, nilijua utatupokea tu.
Heshima? Boka, naomba fungashe wewe mwanamke muondoke. Ukitaka nikupokee, urudi na Semeni hapa.
Sauti ninazozisikia si zamani.
Nafikiri umenielewa.
Dunia imenibebesha mzigo kichwani. Binadamu wazuri wote wamenikimbia, nimebaki na kivuli cha shindwa nisaidia.
Mitoto ya siku hizi bwana.
Wewe Hadija, mpaka sasa hivi hujalala, unasubiri nini? Sina kuuliza wewe.
Kuna kitu kinanitafuna ndani yangu.
Unataka kusema nini Hadija?
Nataka kuonana na dada Andema.
Hadija, tulishaliongea hilo swala. Wandema ana furaha. Achana na wazo la jambo hilo.
Nakuamini mama, ila nataka kutoa adhabu ya mwili wangu. Nakosa amani.
Sawa, nitamwambia.
Ila si yeye aje, sisi twende.
Sawa, tutakwenda. Nenda kalale sasa, ni usiku.
Kwani hilo tatizo limeanza lini?
Kama miezi 4 hivi au 5 nyuma, hizi dalili ndo nimeanza kuziona.
Hilo tatizo kubwa sana. Vipi, umejaribu kutafuta ufumbuzi kwa madaktari?
Madaktari ni wengi, lakini kila mmoja anaongea la kwake.
Unajua hili jambo sio jambo dogo. Yaani ni heri mwanaume ukose pesa mfukoni, lakini mashine iwe inasaga. Na hili sio jambo la kumficha Asha. Vipi, umemhusisha?
Brother, mimi nimwambie Asha unaenda kudhalilika mchana kweupe? Ah, bro, hii haiwezekani.
Ni kweli. Ni kweli. Lakini kuna jamaa fulani namkumbuka anaitwa Bin Zuberi. Huyo jamaa Bin Zuberi ni daktari bingwa sana wa matatizo kama ya kwako hayo. Nadhani anaweza kukusaidia.
Bro, naomba nisaidie. Yaani unavyoniona hivi ndugu yako naenda kudhalilika. Please naomba nisaidie. Hichi kitu naomba kiwe serious yani.
Sawa. Kuna rafiki yangu mmoja ambaye aliwahi kusaidiwa naye alikuwa na tatizo kama la kwako. Nitajaribu kumfuatilia anipe mwongozo jinsi ya kumfikia huyo Bin Zuberi, halafu nitakurudia.
Vipi? Atakuwa sema nini?
Hamna.
Au ndo yule yule siku zote?
Huyo huyo. Yaani huyo si, yani kazi yake ni kupiga piga simu tu. Hana mapumziko. Achana naye. Sasa mimi nikishampata Bin Zuberi, naomba hili jambo ulifuatilie. Kaka.
Basi mimi nitashukuru sana kwa sababu mwanaume hata unamiliki kiasi gani cha pesa, lakini kama mazingira hayafanyi kazi, wewe sio mwanaume.
Mwanaume ni jina na jina liko sehemu hiyo kaka.
Leo ndo nimefika humu ndani, mimi ndo mwenye nyumba. Wewe umepanga tu kwa muda, huyo ni wa kwangu mimi. Yaani nakwambiaje, na hapa nimefuata ambacho nimechuma naye, tuone mtalala wapi. Kila kitu humu ndani ni cha kwangu, kila kitu ni cha kwangu. We kinyago tu, wewe ni wa mkopo, umekuja tu na utaachika. Mimi ndo mama mwenye nyumba. Toka nipite huko nikachukua vitu vyangu, nitaingia na wewe mimi.
Atukubebe.
Unisikii? Mtu mwenye kisiki.
Nenda mama.
Mkopo huyo.
Mtukati, nuru imepotea, mbele sioni. Nani wa kunitetea? Niko shimoni. Sauti ninazozisikia si zamani. Dunia imenibebesha mzigo kichwani. Binadamu wazuri wote wamenikimbia, nimebaki na kivuli cha shindwa nisaidia.